Oh yo, what's up? It's your girl Sichilela Mazana right here, and tuko kwenye newsfeed, and yes, tunajumuisha stories za wiki nzima. I'm talking about Monday to Friday and Saturday kidogo mpaka right now, yo, like nakuletea zote zote. And this is actually a good thing kwa sababu gani? Nina story kabisa za nje na za ndani ya Tanzania. Story ya kwanza bana ni headlines tunakupa, usishtuke. Katy Perry, my girl Katy Perry bwana anadaiwa kiasi fulani hivi cha fedha na washtaki wenzake. You know? You know? Yeah. Wait a minute. Rick Ross na 50 Cent pia. Let me think about it. Yes, beef inaendelea. And lastly but not least, kule nje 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 kule, bwana, don't sit like that. ASAP Rocky is finally out. I'm talking about ASAP Rocky. Kila mtu alikuwa anasema free ASAP Rocky, free ASAP Rocky. Yes. My girl, my boy, he's out. And I'm telling you, mpaka tarehe 14 tutajua zaidi. Kiza kaa hapo. Alafu pia plus 255 back here in Tanzania. Story ambazo zimesagazagaa hivi bwana, PAM D, hivi PAM D kweli? PAM D, oh no, tutajua kama kweli ataolewa ama ni vipi. You know this wasanii wa siku hizi bwana hatuelewi. Alafu pia bwana IZZO Business. Congratulations my guy. Midadi imefanya vizuri sana na atanipa exactly, unajua ameongeleaje kuhusu unajua hizi news kwamba it's all over channels za nje. Unajua mtu ukijisikia hivyo unajisikia kama vile this is the place to be. So ataongelea bwana hilo swala. Na pia lastly but not least, mzee NIKKI Mbishi anaongelea kuhusu platform. Platform zimekuwa chache sana. And so NIKKI Mbishi atakaa pale, utasikia maoni yake bwana. You know NIKKI hawezi kuniangushaga, si ndio? Eh? Alafu pia the lastly but not least, Kid Boy. Kid Boy bwana anaongelea kuhusu washabiki, mashabiki wanaweza kushape vipi mziki huu. You feel me? Yeah. Yes. As I told you before bwana, sasa tunaingia ndani ya Tanzania plus 255. Oh yes, story ya kwanza kabisa ni IZZO Business. IZZO Business, I say, amefanya vizuri kwenye channel za nje. I'm talking about Trace na Sound City. Ngoma yake imeshika very long numbers, yo, like this is a big thing for him. Unajua, tushazoea, tushamwona Vanessa, Diamond, Harmonize. Hold up, this is IZZO Business time. So let's sikiza kidogo anachosema, eh? Inamaanisha nini kwake exactly kama msanii wa rap. And this time hajafanya tu rap peke yake, ameenda kimdindo mdindo fulani hivi. Daddy, it's all good, yo. Put a little bit of him talking about it, yeah?
Kwanza tayari muziki wetu kama Tanzania unazidi kutembea, au sio? Tunafahamu hizo ni TV kubwa za nje, kwa hiyo kama Trace Muziki iko almost East Africa nzima, au sio? Na tunafahamu impact yake. Kwa hiyo tayari natangaza Bongo Flava yangu, au vipi? Na mimi pia najimarket, au sio, kama msanii wa rap kutoka Tanzania. Hii inasaidia kwa sababu tunafika kwenye nchi ambazo baadhi hata ya local TV station zetu hazifiki. Kwa hiyo hii ni kubwa, si kwangu tu peke yangu, lakini kwa muziki wa Tanzania. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa ambacho nafaidika nacho. Kikubwa kwanza nashukuru kwa love and support, au sio? Wimbo wangu umetembea sana, au vipi? Nashukuru sana, lakini watu wakae tayari kwa project nyingine inatoka very soon, tunajiandaa, na kama nilivyokuja mara ya mwisho hapo nilisema hakutakuwa kupoa tena. Kwa hiyo watu wakae tayari, vitu vizuri vinakuja.
Oh yo, by the way, story ya pili kabisa, tulisikia sikia zile oh Lulu Diva na Diamond, mara oh Lulu Diva na nani Jaguar. Come on guys, mwe civilized basi. Ushasikia Diamond hataki, alisema mwenyewe. Unakumbuka au mkumbuki bwana? There is nothing going on between Lulu Diva and Diamond. Short. Yani at the end of the day Watanzania tu tumekaa hivi tunaongea vitu vya maana maana, not something like Lulu, ukishamwona sexy diva pale unabaki. No, Tanasha and expect a baby anytime soon. Congratulations Tanasha. Na hatutoashika mpaka tuone kile kipete. Talking about pete bwana. PAM D, PAM D, my girl. Bwana, ilikuwa inasemekana kwamba ulikuwa umevalishwa pete hivi. Unajua tena PAM D, you're hot. Lazima tuseme pete vipi? Ndoa tutakula pilau au hatuli pilau? Kwa sababu me at the end of the day lazima nionekane pale kwenye mambo yale. So come on PAM D, tuambie basi story ni ya kweli au ni uongo? Though I wish there was something going on. So tumsikize hapo PAM D kidogo anasema nini.
Hiyo stori hizo za kusema nimevalishwa pete hazina ukweli wowote. Naweza nikasema hivyo nikakataa kwamba hazina ukweli wowote. Sijui, labda watu wanaomba, wananiombea heri, jambo la heri pia. Ila watongozaji wapo jamani, wapo sana, wanakuja nia ya kutaka kukuoa sijui nini, lakini kwa sababu na malengo yangu mengine na maisha yangu kwa sasa hivi bado kidogo naangalia. Yaani wako wengi sana, Pam nataka nikuoe, nataka nifanye nini. Kwa hiyo lazima nipime kwanza watu ambao wana nia, lakini wapo wengi sana, mtu ambaye anakuja leo na kusema sijui, yani wapo mpaka mwenyewe naamua kuwakimbia. Saa zingine na block namba zao kwa sababu siwezi nikajua nia ya mtu. Kiukweli ni mtu ambaye nafikiria kuolewa kwa sababu mwisho wa siku mimi ni mwanamke, napenda niolewe pia.
Oh yo, by the way, kuna hii story ya platform. Platform nchini kwetu ni chache sana. Yaani if I think I remember kuna Mkito, oh yes, kuna muziki, maybe Boomplay tuingize pale katikati. Yes, ni chache. Yeah, right? Lakini I was like, nisonge peke yangu. Lazima kuwe kuna msanii ambaye anaweza kuzungumzia zaidi kuhusu uchache wa platform Tanzania. 'Cause tukifanya nje tuna platform nyingi, kuna Tidal, Spotify, name it, a lot of them yani, unajua eh? There are a lot. Lakini I was like, tuongee na Nikki Mbishi. At the end of the day, huyu guy iko very real and he was telling me exactly why is that. Yo Nikki Mbishi, hebu niambie why Tanzania tuna uchache wa hizi platform. Ni kwa nini? Kwa sababu at the end of the day tunataka muziki wetu kuwe.
Platform zinakuwa chache kwa sababu swala ni lile lile tu, elimu. Watu hawana elimu ya, unajua kuna muziki na biashara ya muziki. Unapokuwa ni musician au music businessman ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mi nafikiri exposure wasanii hawana, ambayo pia na elimu ya kujua kwamba kuna means rahisi zaidi za kusambaza kazi zao na kila kitu. Watu wengi wamejaribu kuja na hizo idea, lakini zimeshindwa ku work out kwa sababu watu hawana ufahamu kuhusu hivyo vitu. Zipo platform nyingi. Chindo alikuwa na ile African music, kulikuwa na Wasafi ile sijui Mamdundo au Mamkito, Boomplay nini, lakini utakuta kuna nyingine zinafanya kazi sana, nyingine zinashindikana kutokana na watu hawana exposure na elimu ya kutumia hivyo vitu. Na kuhusu mwitikio wa mashabiki kwenye platforms ambazo tunauzia mziki wetu, inategemea na urahisi wa accessibility wa hiyo platform au hiyo site. Kwa mfano kama sehemu iko complicated sana, kwa mfano angalia wabongo wangapi wanaweza kwenda kununua wimbo au album kule Tidal kule au Amazon au CD Baby au iTunes. Wengi hawana ujuzi huo, hawajui hata una purchase vipi. Umeshaona? Kwa hiyo kidogo ziko tofauti, hazifanani na bado zinahitaji swala lile lile tu, elimu.
Oh yo, zile times za nje kabisa. I'm talking about abroad, somewhere out of this beautiful country. I love my country, yeah, lakini tunaenda nje kidogo. Yes, Katy Perry, Dark Horse, no, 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 no. I say ameambiwa kwamba amechukua au niseme amecopy instrument ya Joyful Noise ambayo ilikuwa mwaka 2009 July 29. Oh my God, this is crazy. At the end of the day, we know the queen of pop. She's good. She did what she had to do. Lakini at the end of the day pia kuna gharama zake, unajua ukiwa umecopy kitu kuna gharama zake. As we all know, nje wanachukua hivi vitu serious, yeah? Kwa hiyo Katy Perry bwana ameambiwa na mahakama kwamba anatakiwa kutoa kiasi fulani cha dola ambayo ni 550,000, na pia producer wa hiyo ngoma wa Dark Horse anatoa 60,000 yake pale, alafu pia Max Martin ambaye pia ni mshiriki wa hiyo ngoma anatoa 250,000. Oh yes, tusisahau record label by the way, Capitol Records pale ya Katy Perry wanatoa $1.2 million. Juicy J hajatajwa exactly kiwango gani anatakiwa kutoa kwenye hizi mambo ya kutoa kiasi hiki kiasi hiki, na hatujatajiwa, lakini at the end of the day I think yeah, lazima awe a play part sababu he was also featured in the song Dark Horse. I'm sorry my girl Katy Perry, lakini Marcus Gray mwenye ngoma ya Joyful Noise, he wants what he has to do sababu he claims that music is his, so lazima urudishe kitu chake. Oh yeah, Rick Ross and 50 Cent. Oh my God, these guys are like on each other. Bwana Rick Ross alikuwa kwenye interview na Big Boy Neighborhood. Na unajua Big Boy Neighborhood huwaga ni failishi. Huwaga akikuuliza swali lazima you get in deeper. So Rick Ross akasema no, 50 Cent hana thamani yoyote, angekuwa angefanya mziki naye kama angekuwa kama awali, but nowadays nah, he's not in the game for him. Lakini you think what? 50 Cent hakukaa tu chini akasikiza, oh yo, Rick Ross is saying this about me, I got no value.
So you know what 50 Cent akasemaje? Wewe mwenyewe hauko kwenye chat kama mimi. So what is it? This is a big feud, so we gotta wait for it, yeah? Anyway, you guys, 50 Cent and Rick Ross wote naona tu time yenu it's not now. Kama unavyomwona 50 yuko kwenye Power series ambayo inatamba sana sasa hivi. So let me put it like this. You guys are good, but stay like that. Yeah? Come on. Yo, feet up, feet up. This is a little bit mad fantastic for ASAP Rocky. My rapper ASAP Rocky finally is out, lakini this time round hataki hata kugeuka nyuma kuangalia Sweden, Sweden, who, Sweden too, like what? I'm talking about he's free, but not yet, kwa sababu tarehe 14 August verdict italetwa, lakini this time hatolazimika kwenda Sweden, bali itakuwa on a written ruling kwamba ni maandishi, ataona exactly if he's guilty or not. Lakini kwa upande wangu mimi naona kabisa he's not guilty, ilikuwa self defense. President Trump bwana, kwa msaada wake aliompa ASAP Rocky na wasanii ambao kwa wingi wametoa zile #FreeASAPRocky. Oh yes, they played a very big part kwa msanii huyu kutoka, and I'm sure I'm so happy for him, finally is out. Na tusubiri zaidi kuendelea hii kesi. Next week nitawapa a little bit details about the verdict na tutajua exactly ilikuwaje. And this is your girl Sechelela Mazanda. I know you love me, I love you. This is Newsfeed za wiki nzima, all the way from Monday to Friday, and this is Global TV. You watch me, you grinding. Newsfeed, bye. Chat. I'm signing out.